10:21 mpaka 26. 10 Kutoka 10:21, 21 mpaka 26. Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, nyoosha mkono wako kuelekea mbinguni, kuwe giza juu ya nchi ya Misri, watu wapapase papase gizani. Basi Musa akaunyoosha mkono wake kuelekea mbinguni, kukawa na giza nene katika nchi yote ya Misri muda wa siku 3. Hawakupata kuonana mtu na mwenziwe, wala hakuondoka mtu mahali alipokuwa muda wa siku 3. Lakini wana wa Israeli wote walikuwa na mwanga makaoni mwao. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya, nendeni mkamtumikie Bwana. Kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao na waende pamoja nanyi. Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampasa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu, nasi hatujui hata tutakapofika huko ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, haya ni maneno ya Mungu ambayo tunaona jinsi ambavyo wana wa Israeli walipokuwa wakitumika kule Misri utumwani, na jinsi ambavyo walipata shida mbalimbali, ikabidi Mungu aingilie kati katika shida za wana wa Israeli katika utumwa huko Misri. Na tunaona kwamba Mungu aliingilia kati kwa namna ya ishara mbalimbali. Ishara moja ambayo tunasoma wakati huu ni ile ya kufanya nchi iwe na giza siku 3. Na Mungu alifanya ishara nyingi kwa Farao. Lakini kama mjuavyo, Farao alikuwa na moyo mgumu. Lakini yote hayo hayakumstua Mungu, kwa sababu Mungu alijua tu kwamba huyu hana kitu ambacho anaweza kunishinda, mimi nitamshinda tu, na hata kama atakuwa na moyo mgumu kiasi gani, nitamshinda tu. Na hivyo Mungu akawa anatoa ishara na miujiza mbalimbali kwa wakati. Basi baada ya giza hili ambalo tunaona giza nene ambalo lilitokea, wana wa Israeli katika kambi zao, katika kambi ambazo walikuwa wanaishi kama watumwa, Mungu aliweka mwanga na nuru ikawepo. Wakati kwa Wamisri lilikuwa giza siku 3, hata mtu hakuweza kusogea pale alipokuwa. Lakini kwa wana wa Israeli waliendesha shughuli zao kama kawaida, na mwanga ukawepo, wala giza halikuonekana huko. Hii ni ishara ambayo ni ya Mungu wetu, ambaye yeye anaweza kufanya ishara nyingi. Na kwa hawa wa Misri, Farao akamwita Musa akamwambia, sawa, ninawapa ruhusa muweze kuondoka. Lakini kama mjuavyo, ishara zingine ziliendelea na mpaka hapo alipokubali kwamba wana wa Israeli waondoke. Lakini akaweka shinikizo Shinikizo aliloliweka kwa Musa ni kwamba aliwaambia kwamba nyewe wana wa Israeli mnaweza kuondoka, lakini sio na mali zenu. Sio na mali zenu. Mtaondoka lakini na mikono mitupu. Lakini tunaona kwamba Musa hakukubali. Musa hakukubali. Kwa nini? Kwa sababu Musa alijua sababu ya kuondoka na mali zao katika nchi ile ya utumwa. Alijua sababu ambayo alimwambia haitawezekana na wala hatutaondoka mpaka tuondoke na mali zetu. Hautabakia hata ukwato mmoja. Yaani hata mnyama mmoja hatabakia. Wote tutaondoka nao. Na mali zetu tutaondoka nazo. Ndugu zangu, Musa sababu ya kutaka aondoke na mali alizielezea. Akasema, ninataka sisi wana wa Israeli tuondoke na mali zetu kwa sababu tunataka kumwabudu Bwana na kumtolea dhabihu. Kwa hiyo akasema kwamba haiwezekani tuondoke bila mali zetu. Lazima tuondoke na mali zetu tukamwabudu Mungu wetu. Kwa hiyo Farao kang'ang'ana ng'ang'ana pale. Na alipong'ang'ana ng'ang'ana pale, Mungu akaingilia kati kwa miujiza hiyo hiyo mpaka ikawezekana kwamba wana wa Israeli wakatoka na mali zao zote walizokuwa nazo. Napenda niwaambie hivi, ndugu zangu, Mungu akituokoa anatuokoa na ufahamu. Mungu anatuokoa na ufahamu wetu wa jinsi ambavyo tutamwendea na kuenda naye. Mimi nilipookolewa mwaka ule wa 70 kule na 69, miaka hiyo tulikuwa na makanisa kama hasa mjini, ndio makanisa ambayo yalikuwa na jina ambayo tunaweza kwenda kule kwenye mikutano. Sasa tukienda kwenye mikutano katika makanisa hayo, na wakati mwingine tunalala kule kwenye mikutano ile, lakini kuna jambo ambalo lilinijia moyoni. Mimi nilikuwa sina viatu, nina malapa tu, naenda nayo, nakaa mkutanoni naomba. Lakini kuna jambo nililoliona na ndani ya maono yangu ilikataa, ikakataa. Katika ibada zile na mikutano ile, nikaona mtumishi ambaye alikuwa anatuongoza katika mikutano, anatuimbisha. Hasa katika maisha yake ya jumla jumla, yeye alikuwa na baiskeli. Ndio baiskeli alikuwa nayo mhubiri yule. Sasa kila tukiomba alfajiri saa 11, 12, anakuja missionary. Yeye anakuja na gari, anasimamisha pale, anaingia. Alafu anaangalia, anazungumza na mchungaji, anazungumza naye kidogo, naona anaondoka. Sasa mchungaji tunabaki naye, Yesu yu mwema, Yesu yu mwema, Yesu yu mwema, yu mwema kwangu. Baadaye nikajiuliza, inawezekanaje yule bwana yeye anakuja na gari, huyu bwana tunaimba naye pambio hapa muda wote na mkutano wote, ana gari, ana baiskeli? Nikasema injili ya namna hii sitahubiri.
sitaifanya. Nikasema hapana. Jamani, Mungu wetu anafanya miujiza. Mungu anafanya miujiza. Na Mungu wetu sio wa kawaida. Lakini nilipoangalia sikuona sana majawabu mazuri. Lakini mwaka wa 72 tukaenda mkutanoni sehemu moja inaitwa Limuru, Kenya. Kwa hiyo katika mkutano huo tukawa tumesikia mahubiri na mafundisho. Sasa nikakutana na rafiki mmoja ambaye sasa yeye alikuwa na kanisa. Alikuwa na kanisa Nairobi. Sasa ndiye alikuwa mtafsiri, anatafsiri. Sasa bila kujua na kanisa, nikampenda tu. Nikampenda tu ile namna na hali na muondoko wake wa kuamini Mungu. Nikamkubali. Basi lakini nikauliza habari zake. Nilipouliza habari zake nikaambiwa ana kanisa Nairobi. Limuru na Nairobi ni mwendo mdogo tu, kama kilomita 60 hivi, kitu kama hicho. Sasa nikasema hapana, huyu na kwenda nikaangalie kanisa lake. Nikaenda kanisa lake, nikakaa nikafanya utafiti, nikakuta yeye ndiye kanisa, ndiye kiongozi wa kanisa lile. Nikaangalia missionary yuko wapi? Nilipoangalia missionary sikumuona. Nikasema labda hapa ni moja. Hapa naanza kuhesabu moja hapa. Ni miaka 72 hapo na kueleza. Kwa hiyo nikaangalia, nikaona yule bwana anahubiri injili ya uweza wa Mungu ambao unatenda kazi katika mataifa yote duniani. Mataifa yote, kwa mweusi, kwa mweupe na kwa wote Bwana anafanya kazi. Kwa hiyo nikamsikiliza, nikawa ninaenda pale mara nyingi, si Jumapili moja, nikaenda Jumapili nyingi. Na yule bwana akanifurahisha sana moyoni mwangu kwa msimamo wa injili ya kujitegemea na kumtegemea Mungu. Kwa hiyo nikaona kwamba lazima injili hii nitaihubiri mimi katika maisha yangu. Nitaihubiri injili. Tuliporudi nyumbani, nilikuwa na nyumba ya vyumba viwili, imekandikwa kwa udongo, na ng'ombe mmoja wa maziwa ndiye tunamkamua, ng'ombe mmoja wa maziwa. Kwa hiyo nikamwambia mama, ni lazima tubadilike haya maisha ya utumishi au ya Mkristo, lazima tubadilike. Nikamwambia tuanze hatua kubwa. Akaniambia hatua gani kubwa? Nikamwambia tuachane na ng'ombe ya maziwa, tutoe sadaka. Tutoe ng'ombe ya maziwa hii, tunywe chai ya rangi, tuanze moja, lakini kwa imani ya kumtolea Bwana mali zetu, ili Mungu tumuone atafanya nini. Ndugu zangu, tulitoa ng'ombe tukanywa chai ya rangi kwa muda, lakini tulipoendelea Mungu akatupa neema nyingine, tukafuga nguruwe tu wakawa wengi wengi. Siku moja mtu mmoja akaja kwa fujo na ugomvi, akasema hizi nguruwe zenu zinatusumbua, chafu hizi. Akasema kwa vile ni chafu lakini zinakubaliwa sadaka. Nikamwambia mama, tuzitoe sadaka zote. Tukatoa nguruwe zote zile, tukatoa sadaka. Tukamwambia hizi kelele ziishe. Zikaisha. Tukabaki. Tukaendelea na injili na Mungu akasimama upande wetu. Napenda niwaambie leo ndugu zangu, wakati huo tukizungumza nikiwa ninavaa malapa, sina viatu.
Leo mnanionaje? Leo navaa malapa. Musa akasema mimi nitaenda na mali zetu ili tumtumikie na mali zetu. Yaani zile mali ambazo Mungu atatupa au amekupa sio za kazi nyingine, ni ili umtumikie nazo Bwana, utoe dhabihu. Wewe ambaye Bwana amekuokoa, hakukuokoa peke yako, amekuokoa na mali zako. Lakini hizo mali zako sasa ni za nini? What for? Unaenda nazo mbinguni? Hapana. Utaziweka kaburini utakapokufa? Hapana. Utaziweka wapi? Utawaachia watoto urithi? Watoto wana urithi wao ambao Mungu atawapa wao, sio wewe. Watu wengi wanapanga mipango mingi kwamba jamani, mimi nataka nipate hivi, nataka nifanye hivi ili kwamba niwaachie watoto wangu. Kwani wao watoto ni wako? Watoto ni wa Mungu na watapata urithi kwa Mungu. Munikubali msinikubali, ndio hivyo. Kwamba watoto wako sio watoto wako uwape urithi, ni watoto wako uwape Mungu. Watoto wako uwape Mungu. Na Mungu ukiwapa watoto wako Mungu, Mungu atawapa urithi kutoka kwake. Kwa sababu mali zote ni mali ya Mungu, sio mali yako. Sasa leo unajitaabisha, Bwana, nataka watoto wangu wasiwe na aibu. Watoto wangu hawezi kuwa na aibu hata siku moja. Watoto wangu hawezi kuwa maskini hata siku moja. Never. Why? Kwa sababu wao watapata urithi na wao kutoka kwa Mungu wao. Mungu atawapa urithi. Maana wale watoto ni watoto wa Mungu wangu. Ni watoto wa Mungu wangu. Na kwa hiyo kama leo nikimtolea Mungu, leo nikamtolea Mungu mali yangu, Mungu atanitolea na mimi. Mungu atawatolea watoto wangu na mimi. Sina shida. I have no problem. I am always free. Yaani siku zote niko vizuri, kwa sababu huyu Mungu ninayemtumikia ana mali za kujaa na kumwagikia kunipa mimi na kuwapa watoto wangu. Kwa hiyo ili mradi ile mali niliyo nayo au chochote nilicho nalo, hata nguvu nilizo nazo ni mali. Kwa hiyo nitampa Mungu kile nilicho nacho, nitampa Mungu. Na Mungu wangu aliyejaa utajiri mwingi atawapa watu wake, akianzia na nyumba yangu, akianzia na nyumba yako wewe ambaye unampa Mungu na kumtolea dhabihu. Ukimtolea Bwana dhabihu, Bwana atakupa wewe na watoto wako. Hakuna kitu kitakachopungua. Ndugu zangu, ninapenda niwaambie kwamba Mungu wetu kama Musa alivyosema, mali zetu tunazo ili nini? Tuna mali au vitu au baraka ili nini? Ni ili tumtolee. Tumtolee Bwana na yeye atatubariki. Katika Biblia 13 Kutoka, Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi 14:13. Kutoka 14:13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri Mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, na wainue fimbo yako, na uinue fimbo yako, ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, katika safari, mambo yote magumu Bwana anatenda miujiza hata leo. Na tunaona jinsi ambavyo wana wa Israeli, Biblia inasema Bwana aliwapigania. Aliwapigania kwa miujiza mingi ya ajabu. Na leo Bwana anaweza kutupigania pia kama alivyopigania wana wa Israeli. Na Musa anasema, Musa aliwaambia wana wa Israeli, mkae kimya, mungoje yale Bwana atakayoyafanya, maana leo atawatendea muujiza. Na sisi leo katika ibada hii Bwana atakutendea muujiza leo. Katika ibada hii Bwana atafanya jambo kubwa, na anasema endelea mbele, na anasema jaribu lililo mbele yako, inua imani yako tu, utaona muujiza wa Bwana. Utapita katika nchi kavu, katika bahari iliyo mbele yako, Bwana ataikausha, na wewe utapita katika bahari kavu, amini, katika nchi kavu, ndani ya bahari. Huo ni muujiza wa ajabu. Bado miujiza inatendeka hata leo, hata katika ibada hii. Ibada hii muujiza upo. Hata katika ibada hii muujiza wako upo katika ibada hii ya leo. Sio kwa wana wa Israeli tu, sio kwa wana wa Israeli tu, lakini hata kwako. Mungu wako yuko tayari kuwa na wewe na kukutembelea na kukulinda. Tunaona wana wa Israeli wakati wa Misri walipokuwa na giza, wao walikuwa na nuru, walikuwa na mwanga. Bwana aliwapigania katika miujiza yote. Leo Bwana atakupigania ukimwamini yeye, wala hakuna sababu ya kuwa na mashaka wala hofu. Lakini Bwana atatupigania katika kila jambo. Hatuna haja ya kuogopa. Mungu wetu anawapenda watu wake. Hakuna hata mmoja ambaye Mungu anapenda apotee, wala hata mmoja ambaye anataka aumie. Mungu anapenda upate kile unachokihitaji, wewe ambaye umeamini Mungu. Mungu wetu anawapenda watu. Aliwaambia wana wa Israeli, msiokote akiba, maana ile ambayo ilikuwa inaanguka na wana wa Israeli wanaokota, walipata shaka kwamba pengine kesho haitaanguka, lakini sheria ilikuwepo ya Mungu kwamba kila mmoja aokote kinachokutosha siku hiyo, usichukue cha kesho. Maana Mungu anapenda kila siku akuone, akuhudumie, akupe kila unachokihitaji, umshukuru, uwe na furaha, aone jinsi unavyofurahi, na yeye umtukuze yeye kila itwapo leo. Na ndio sababu neno la Mungu linasema hivi, angalia, kaeni kimya. Musa anawaambia wana wa Israeli, kaa kimya, maana hivi leo mtaona muujiza wa hao wa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Hii ni muujiza. Yaani Mungu anakuambia wazi kwamba wewe kaa kimya, amini tu, na maadui wanaokuinukia na shida zinazokuinukia hutaziona tena, maana yeye leo atafanya muujiza kwako leo, siku ya leo.
Siku hii, wakati huu, atafanya muujiza kwako. Ninaamini kabisa kwamba Mungu yuko hapa leo. Ameahidi, amesema pale walipo wawili watatu, yeye yuko pamoja na wao. Kwa hiyo leo Mungu yuko pamoja na sisi hapa. Inua imani yako. Mungu wetu amesema yuko pamoja na sisi walipo wawili watatu. Hapa tuko mamia, Mungu yuko hapa zaidi, na kwa kila mmoja atamuona Mungu. Biblia inasema hivi, ndugu zangu, wakati tutakapomwabudu Bwana na mali zetu, tutakapomwabudu Bwana na mali zetu, Bwana atatupa fedha. Katika Mhubiri 10:19 Biblia inasema hivi, fedha huleta jawabu la mambo yote. Kwa hiyo kama una fedha, huna majawabu ya mambo yako ya maisha yako. Lakini Mungu akiwa na sisi, na sisi tukifanya kama Musa alivyofanya. Musa alifanya hivi, alichukua mali zake kutoka Misri ili amwabudu Bwana, ili amtolee Bwana dhabihu. Leo mtolee Bwana dhabihu. Majawabu yako yanayohitaji fedha zitakuwepo kwa ajili yako. Wangapi wanahitaji fedha hapa? Haya, wangapi ambao hawahitaji fedha? Wanyooshe kidole. Sema, mimi nitaishi tu, sihitaji fedha. Haya, naona kila mmoja anahitaji fedha. Haya, sheria ni hiyo tu, kwamba mali zako umtolee Bwana dhabihu, na ukimtolea Bwana dhabihu, basi Mungu atakubariki kwa fedha. Mungu atakubariki kwa fedha. Hebu sema hivyo, Mungu atakubariki kwa fedha. Ukimtolea Bwana dhabihu, Bwana atakubariki na Bwana atakupa fedha. Sema amen. Kwa wale walionyoosha mikono, napenda niwaulize swali. Je, muko tayari kumtolea Bwana dhabihu? Basi kama muko tayari na Bwana yuko tayari kuwapa fedha. Fedha ni jawabu la mambo yote. Unataka chakula, unataka nguo, unataka nyumba, unataka nini? Fedha. Lakini sheria ndiyo hiyo, kwamba umtolee Bwana dhabihu mali zako.